Watching CFAM TV, House of Prayer.
Anakuja Yesu. Haleluya. Anakuja Yesu. Ni haleluya. Kila jicho litamwona. Kila goti litapigwa. Anakuja Yesu. Anakuja Mfalme. Haleluya. Kanisa ujiandae. Anakuja Yesu. Ni haleluya. Wateule muwe macho. Anakuja Yesu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Kwa moja kitabu ya Waefeso.
Nabo empalai ole Efeso.
Waefeso mlango wa 4.
Efeso ematua enye 4.
Waefeso mlango wa 4.
Efeso taa ematua e 4.
Tuangalie ule mstari wa 13.
Maing'ura orkereri le 13.
Tuendelee mpaka tusome mpaka 16.
Nikisum mpaka 16.
Biblia inasema, hata na sisi zote tutakapoufikia umoja wa imani
Nejo Biblia, hata yiok pookin tenikibaiki entemata enkirukoto
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
nikiyiolou oleng enkerai Enkai,
hata kuwa mtu mkamilifu.
Naa keeku kelulung'ayu oltung'ani.
Yaani hata mimi na wewe kuwa mtu mkamilifu.
Hata nanu oyie nikiaku iltung'anak oolulung'a.
Yes, nikibaya aaku iltung'anak oolulung'a.
Nikibaya aaku iltung'anak oolulung'a.
Hallelujah. Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
Nikibaiki embulunoto e Kristo Yesu.
Ili tusiwe tena watoto wachanga,
Nimikintoki aaku nkera kutitik,
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
naanang'ari idie o idie, neya yiok osiwuo pookin lenkisuma,
kwa hila ya watu, kwa ujanja,
tolosek looltung'anak,
na kuzifuata njia za udanganyifu.
Nikisuj inkoitoi elejare.
Lakini tushike kweli
Kake maibung'a tesipata tiatua enyorrata,
katika upendo, huku na kukua hata kumfikia yeye katika yote,
nikibulu, nikibaiki ninye tiatua pookin,
yeye aliye kichwa,
ninye laa elukunya, Aa Kristo.
Kristo. Katika yeye mwili wote unaungamanishwa
Ore tiatua ninye, ore osesen pookin nitutumi,
kwa msaada wa kila kiungo kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja,
teretoto e pooki rubata tiatua esiai e Kristo,
hukuza mwili wote upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Itubulu pooki sesen peeshetuno ninche maate.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Bado ninaendelea na ujumbe.
Eton ake eloito orkilikuai.
Kwa muda huu kuna mahali niliachia kidogo ule ujumbe wa Jumapili,
Etii apa ewueji naitabayie ilo kilikuai apa le Jumapili,
kukomaa kiroho
abulu toltau
na kuwa mtu mzima kiroho.
Niaku oltung'ani otubulua.
Haleluya.
Haleluya.
Mtume Paulo hapa, kumbuka Jumapili iliyopita nilikupa hatua nane za kukua kiroho.
Ore orkipaare Paulo tene, Aishoo apa roruat isiet nibulunye tenkiyang'et.
Kwa hiyo ninaendeleza hizo hatua nane ya kukua kiroho
Neeku agira aendeleza dukuya nena roruat isiet oltau
na kukomaa kiroho
nibulu abaya toltau
na imani yako, kukomaa kiimani
Nilo abaya tenkirukoto,
na kukuwa mtu mzima au mtu mkamilifu.
niaku oltung'ani otubulua, niaku oltung'ani otululung'e.
Mtume Paulo anazungumza na Waefeso hapa, anazungumza kama vile tumeona hapa mstari ule wa 13 kwamba hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani
Nirorie Paulo Efeso tene, nirorie tene enaa enekitadua, ata yiok pookin tenikibaiki naboisho enkirukoto,
na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu.
nikiyiolou oleng enkerai Enkai, naa keeku etululung'e oltung'ani.
Haleluya.
Haleluya.
Hata kuwa mtu mkamilifu.
Ekeeku ketululung'e oltung'ani.
Wapendwa, hatutaingia mbinguni
Loonyorri mekijing keper
kama hatujakuwa wakamilifu.
tenitu kiaku iltung'anak oolulung'a.
Lazima tufikie kiwango ya kuwa perfect, perfection.
Lazima pikibaiki entemet ooltung'anak ootubulutua.
Haleluya.
Haleluya.
Kama ingekuwa haiwezekani mtu kuwa perfect ndio ukiwa duniani, basi hatungekuwa na neno hili. Mtume Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu angesema neno hilo kwamba hata na sisi sote tumfahamu mwana wa Mungu
Ipaa Paulo. Ata yiok pookin matayiolo enkerai Enkai,
na kuwa mtu mkamilifu.
nikiaku iltung'anak ootululung'ate.
Amen.
Amen.
Tunahitajika tukomae, tuwe watu katika imani, tuwe watu wazima kiimani.
Yieuni nikibulu nikiaku iltung'anak sidan tenkirukoto ootubulutua.
Kwa hiyo kwenye mstari huu wa 13 anasema hata na sisi wote tutakapofikia umoja wa imani.
Ore tele kereri le 13, tenikibaiki siyiok naboisho enkirukoto, iyiok pookin naboisho enkirukoto.
Sisi wote umoja wa imani. Yaani hakutakuwa na mtu mwenye imani ya chini,
Mitoki aaku etii oltung'ani lenkirukoto eabori,
hakutakuwa na mtu mwenye kiwango ya katikati, lakini tufikie wote umoja wa imani.
nemetii ole katikati. Nikibaiki pookin naboisho enkirukoto, naboisho enkirukoto.
Same faith. Umoja wa imani. Hakuna mtu anaamini naamini hii, wewe mimi siamini hii.
Meeta oltung'ani ojo airo nanu ai maidim
Mimi ninaweza hii, hii siwezi.
ena, nemaidim ena.
Mungu anataka tufikie umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu
Keyieu Enkai nikibaiki naboisho enkirukoto, nikiyiolou oleng enkerai Enkai,
na kuwa mtu mkamilifu.
niaku oltung'ani otululung'e.
Kama ni kuongea kwako perfect.
Tenaa nkirorot inonok naa ira sidai,
Kama ni kuvaa kwako kamili.
tenaa enkishopo ino nelulung'a,
Kama ni kutoa kwako sadaka na fungu la 10, hausukumwi, huambiwi, maana unajua ni wajibu ya mtu mzima.
tenaa enkitaunoto ino ematua nemekijokini.
Unajua nimeamrishwa, nimeambiwa na Mungu, ni amri, ni sheria, na nisipofanya mimi nitakuwa sijakamilika.
Iyiolo ajo enkitanapata ajo tenitu naa intau neton itululung'ayu.
Kuja ibada kwa masaa inayotakiwa, sihitaji kukumbushwa, sihitaji kuombwa, sihitaji kubembelezwa, ni wajibu wangu, maana mimi ni mtu mzima.
Eseremare alotu ibada tesaa nanarikino, maatumuni, maitadamuni amu ayiolo.
Anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu
Nejo niyiolou oleng enkerai Enkai
hata kuwa mtu mkamilifu.
mpaka ometaa oltung'ani otululung'e.
Mstari wa 14, huo mstari wa 13, kufika kwenye cheo
14. Mpaka nebaiki atua entemet
cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
e Kristo Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Hata kufika kwenye cheo
Mpaka nibaiki inewueji
ya kimo cha utimilifu wa Kristo.
embulunoto entemet elulung'ata.
Kwa lugha nyingine ambayo kwa lugha unayefahamu ni kwamba kwa lugha nyingine tuwe kama Yesu
Ore tiai kutuk naa pee kitiu enaa Yesu tiatua enkishui ang', aanyanyukie Yesu lang', nikibaiki entemet enye,
katika maisha yetu, tufanane na Yesu wetu, tufikie kwenye cheo chake, tufikie kwenye kimo yake.
nikibaiki embulunoto enye.
Haleluya.
Haleluya.
Yeye alikuwa duniani tu kama sisi, na alikuwa na mwanadamu kama sisi.
Ore ninye etii apa enkop enaa yiok naa oltung'ani apa enaa yiok.
Alikuwa kwenye dunia hii tu, iko na mateso na dhiki na shida na njaa na maisha,
Etii apake enakop natii osina netii ngolon pookin.
lakini hakuonekana ametenda kosa.
Kake eitu edoli ake enaa ketaasa entorroni.
Wakati hakimu Pilato
Ore apa piiguanare Pilato,
alipomhukumu Yesu, aliwaambia watu, aliwaambia serikali ya Kirumi kwamba mimi sioni hatia kwa mtu huyu,
nejoki naa serkali Orumi, madolta enkitarroroto tele tung'ani.
kwani amefanya nini?
Kainyoo taa etaasa?
Akanawa mikono akasema, basi ninyi mhukumuni, lakini mimi sioni hatia.
Neisuj inkaik nejo enguanare naa, kake madolta naa entorroni enye.
Maana alikuwa mkamilifu, mtimilifu.
Amu oltung'ani apa olulung'a.
Na sisi kama tukiwa kanisa lake Yesu, ambayo tunambeba Yesu Kristo, tunamwabudu Mungu aliye hai, na sisi tufikie kwenye cheo yake, kimo chake katika maisha yetu.
Ore yiok kira kanisa e Yesu, nikinapita Yesu Kristo, selemita Enkai naishiu, nikibaya siyiok enemeta enye, embulunoto enye tiatua enkishui ang'.
Hivyo ndio Mungu anataka tuwe.
Ina peeyieu Enkai nikiaku.
Anasemaje ule mstari wa 14?
Kajo ejo 14.
Angalia mstari wa 14, anasema ili tusiwe tena watoto wadogo wachanga, tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila ya elimu, kila upepo wa elimu,
14. Pemikintoki aaku inkera kutitik, pemikintoki aaku inkera kutitik, enang'ari yiok idie wueji, neya yiok pooki siwuo pooki lenkiteng'ena
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
tolosek loltung'anak teng'eno kigira asuj inkoitoi elejare.
Bwana Yesu atusaidie.
Metaretoki yiok Enkai.
Kwa nini Mungu anataka tukue, tukomae kiroho na kuwa watu wazima?
Kainyoo peeyieu Enkai nikibulu nikiaku iltung'anak kituak
Ili tusiwe tena watoto wachanga
pemikintoki aaku nkera kutitik.
wanaotupwa huku na huku kwa elimu na ujanja ya watu, kwa udanganyifu.
Naanang'akini idie wueji neleji teng'eno ooltung'anak.
Kanisa la Yesu, niangalie kama kuna wakati hatari ambao watu wanadanganywa na watu wana you know, watu wamechukuliwa na hila na ujanja na ya watu ni sasa.
Kanisa e Yesu, maing'urata. Netii enkata nagira iltung'anak aaya tolosekini iltung'anak weng'eno naa enakata.
Maana wametokea walimu wengi wa uongo,
Etumokutuo irmalimuni kumok lelejare.
na Yesu Kristo alituonya habari ya walimu na manabii na wahubiri wa uongo.
Niboo yiok Yesu Kristo toolaiteng'enak lelejare.
Hawa ndio wanatumiwa na shetani kufanya hila na ujanja,
Leleesishore shetani metaasa losekini weng'eno
wakidanganya watu wa Mungu.
aalej iltung'anak lenkai.
Imejaa kwenye matelevision,
Eiputa ntifini,
imejaa kwenye maredio na kwenye mitandao,
neiput iredioi noo mtandao,
mambo mengi ambayo mnajua.
mbaa kumok amu iyiololo.
Imefika mahali mpaka maombi yanalipwa.
Nebaya ewueji naa kelaki enkomono.
Inafika mahali ukitaka, yani everything ni pesa, ujanja na hila za watu wakidanganya kanisa la Yesu aliye hai, ambayo hakuna kwenye maandiko matakatifu vitu kama hizo.
Nebaya ewueji elejare mpaka enkomono metaa ekinyang'uni eleji iltung'anak
Na wewe kwa kutokomaa na kuwa mtu mzima unatupwa huku na huku kwa ujanja huo na hila za watu
Ore iyie tenkaraki itubulu naa ekinang'ari idie wueji tenkaraki ilosekin loltung'anak
na elimu potofu.
wenkisuma elejare naiminie iltung'anak.
Wakija wenye hii unakimbia huko,
Teneponu kulo nikwet ine,
ikija hii unakwenda kule.
tenelotu ena nikwet.
Hiyo ni elimu ya watu wajanja waliojaa hila.
Ore ina naa enkisuma iltung'anak oota losekin.
Lazima tuwe uangalifu.
Lasima pee kiaku aing'urak.
Si kila mtu anaitwa mwalimu, mhubiri, mchungaji, nabii, mtume, anayeweza, ambaye ni wa kweli.
Mee pooki tung'ani oji olaiteng'enani, lalikioroni, oloiboni, orkipaaret
No, you need to be very careful.
ajo lesipata. Neeku taa aing'urani.
Alafu bahati mbaya sasa siku hizi wakishajua wewe una kazi kidogo,
Ore naa bahati torrono taata, teneyiolou ajo iyata enkiti siai, nkuti pisai,
pesa kidogo, ama unaonekana unakuwa kuwa vizuri.
ashu edoli ajo igira abulu esidai,
Bwana Yesu asifiwe.
meisisi Yesu oleng.
Wanaanza kwa hila, wanaanza kukualika kwao.
Nikinter aitoomon iwuejitin enye.
Wanaanza kukualika karibu kwetu.
Karibu taa ewueji ang'.
Alafu wanakubandika majina jina, mtumishi, mtume.
Osika, orkiparet,
Alafu wanaanza kuita mwalimu, nabii, mwinjilisti, wewe ni mwinjilisti.
nikijo ormalimu, oloiboni, ormwinjilisti, nikinter aipot.
Wanaanza kukuita osika. Basi wala wana hivyo hivyo hila na ujanja za watu.
Nejia eng'eno ooltung'anak.
Alafu unajikuta mara ya kwanza wamekualika, mara ya pili hivyo hivyo, unaanza kutoka toka tu, kutoka toka kanisani.
Enkata edukuya, eniare, ninter aipang'ipang' alo te kanisa.
Mwisho unabebwa na hila na upepo wa elimu.
Ore enabayie nikinap ilo siwuo naa leng'eno.
Na pale nyumbani kwenu ama kwa mzazi wako anaona kuna vitu ulikuwa bado unatengenezwa,
Ore tentoiwuoi ino netii ntokitin neton king'or oleng.
bado hujakuwa.
Eton eitu ibulu.
Mzazi ndiye anajua huyu mtoto anaweza fanya nini,
Ntoiwuo ake nayiolo ajo idim ena kerai ataasa.
Huyu naweza mtuma wapi?
Aidim airriwaki enewueji.
Ule anaweza shikilia nini?
Kanyoo idim enda aitasheki?
Anaweza sema nini?
Kanyoo idim atejo?
Hallelujah.
Haleluya.
We need to be very careful.
Neeku taa ing'urai oleng.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Zamani haubadiliki tangu zamani.
Yesu.
Haubadiliki, nasema wewe ni Mungu. Haubadiliki, wewe ni Mungu Baba, haubadiliki tangu zamani. Wewe haubadiliki tangu zamani, tangu zamani. Wewe haubadiliki, uliyatenda miujiza mingi, uliwaongoza na taifa lako.
Yesu. Yesu.
Wewe ni Mungu asiyebadilika tangu zamani, haubadiliki wote. Ni Mungu wetu, haubadiliki. Yesu, wewe ni Baba, haubadiliki tangu zamani. Wewe haubadiliki.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Nasema Mungu akusaidie usimame katika imani, upande milima yote.
Amen.
Nasema Mungu akutangulie katika vita ya kiroho na ya mwili itakayoinuka juu yako kwa jina la Yesu. Kama naamini, Mungu wa mbinguni akufungulie mlango ulio wazi na kibali mbele ya maadui wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh, Rita, I feel the glory of God in the house. Nasikia utukufu.
Aning'ito enkiteng Enkai tiatua enaaji.
Unajua Mungu wa manabii wa zamani hajabadilika.
Ore Enkai ledukuya eitu ibelekenya.
Na mitume ndio huyu bado anaweza tenda mambo yale yale.
Irkituak Eton ake eidim ataasa napa baa ake.
Watu wakiamini.
Teniiruk iltung'anak.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.